Mimi naitwa DJ9, niko Makasi. Leo bwana tumepata nafasi kutokea hapa Marekani kupiga stori na mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Asante sana.
Mimi sijataka nitaje jina lako, nataka ujitambulishe mwenyewe bwana.
Kwanza mi watu wakiniona tu wanajua huyo ni Pastor Daniel Mgogo, kwa sababu wengi huwa tunaonana kwenye social media, kwenye mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube, kote huko TikTok sasa sana ndo sasa hivi ndo tunakimbiza sana huko.
Kabisa. Hapa Marekani ni mara yako ya ngapi kufika kwanza?
Hii sasa nafikiri ni mara ya 5 kuja Marekani.
Mara ya 5.
Ya, mara ya kwanza nilialikwa na wazungu hawa wamishonari. Tulikuwa na mikutano huko Colorado, tukaenda mpaka huko Elk City, kuna sehemu nyingine wanaita Oklahoma sijui. Tukafanya fanya huko kwa wakulima huko, tukahubiri, nikarudi. Lakini nikaja tena tukafanya pale Dallas, nilialikwa na Pastor Absalom. Tukarudi, lakini tena nikaalikwa na kina Clement, tukafanya mikutano, tukarudi, nimealikwa tena na tena. Kwa hiyo hapa nimekuwa mzoefu sasa.
Yeah, kwa umeshakuwa nguri kabisa.
Mpaka hata wale ubalozi wa Marekani sasa hivi mimi sifanyi interview na submit tu passport, wanagonga visa na kuja, kwa sababu wana imani kwamba akienda narudi.
Kwa uzoefu wako, ukija hapa Marekani unakutana na watu ambao wanaongea lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Mapokezi hasa unapokuwa unatema madini, unasema wewe unavyoshusha nyundo.
Mapokezi ni makubwa. Unajua, watu wengi ambao wanaongea Kiswahili wakija huku Marekani, wakipata mhubiri wa kutoka Afrika wanafurahi, kwa sababu wanapata ile test ya nyumbani.
Yeah.
Unajua mahubiri ya kwetu Afrika yako tofauti kidogo na Marekani.
Kabisa.
Kwa hiyo wakikutana na mahubiri ya Kiafrika ni kama kumletea mtu chakula chake cha asili ambacho amekizoea.
Yeah.
Na nikienda nchi nyingi wanafurahi. Kwa mfano nikienda kuhubiri Uingereza, wakiona tumefika wanajaa sana kwenye maukumbi, kwa sababu wanasema tunaenda kupokea mahubiri ya kwetu Afrika. Si unajua mahubiri ya wazungu mengi ni yale ya kuandika.
Yes, kabisa.
Unaandika yanapitiwa na watu, wanasema toa sentensi hii, hii itawaumiza watu, hii sijui nini. Wanataka ile mahubiri soft. Kuna rafiki yangu mmoja alihubiri injili kali kidogo, wakamuitia polisi. Akachukuliwa akaenda kituoni, wakasema memba wamepiga simu, wanasema umewatisha. Kwa nini unawaambia kuna jehanamu? Kwa nini unawaambia si moto? Si vitu gani? Umewaharasi watu. Wakasema tunakuweka ndani, ikabidi ajitetee, wakasema sawa usirudie, ila tunakupa adhabu miezi 6.
Usifanye chochote.
Utakuwa unaandaa mahubiri unayaleta hapa polisi, hapa kituoni. Polisi wanayapitia. Sasa polisi na mambo ya theology wapi na wapi.
Yeah, wapi na wapi kabisa.
Kwa hiyo walikuwa wanataka mahubiri soft. Kwa angalau sisi wahubiri kutoka Afrika tukija, hao Waafrika wenzetu walioko huku wanaona sasa ndio wanaipata ile injili ya nyumbani. Ingawa huku na wao wanaiendeleza, kwa sababu hata hao wengine ambao wanafanya kwenye makanisa ya wazungu bado wazungu wamewaruhusu wawe na ibada zao, kwa sababu walijua hawawezi kuendana na ibada za kizungu, kwa sababu sisi ni watu wa emotion.
Yeah, kabisa.
Mwafrika ni mtu wa emotion, ni mtu ambaye anaimba kwa kucheza na dance na nini, lakini wazungu wanaimba wamenyoka. Sasa Mwafrika kuabudu kwenye makanisa kama hayo hawezi kuabudu mara nyingi, hawajachangamka.
Yeah, wazungu hawajachangamka.
Kwa ndio maana wakaruhusu Waafrika tuwe na ibada, ingawa kwenye majengo yao, lakini wanatupa muda, labda tuanzie mchana mpaka jioni, wao wanafanya.
Hey. Wakati unazungumzia issue ya kukamatwa polisi, nikakumbuka kuna mahubiri yako mengi sana ambayo yameenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Haijawahi kukuletea madhara labda kwenye jamii yetu hasa ya Tanzania kwamba
Nimewahi kuwekwa ndani, niwahi kuwekwa ndani mpaka asubuhi. Nilihubiri hasa, nilikemea dhambi ya ulevi inavyowatesa watu kama nilivyohubiri leo. Sasa kumbe kuna askari mmoja ni mlevi, alafu kuna wengine mule kanisani ambako hilo kanisa walioniita walikuwa walevi. Kwa hiyo wakaungana na huyo askari mwenzao ambaye naye ni memba wa hiyo church ni mlevi. Kwa hiyo wakasema hapa tuna ufungaji huu mkutano usiendelee. Ndio akaja usiku tunafanya, maana mikutano ya Afrika ni asubuhi, mchana mpaka jioni, alafu usiku Mpaka saa 4 au saa 6. So wakaja wakati nahubiri, nimemaliza, nimewasimamisha watu wa kuokoka, wakaja. Sasa kabla sijawaombea, polisi wakaniambia tu wewe shuka hapo, watu wamekuja na bunduki. Kwa wakanichukua wakaniweka kwenye gari lao mpaka kituoni. Kituoni kule wakaniambia vua viatu nini, nenda huko ndani. Sasa nauliza kosa ni nini? Sasa wakasema, yani wameniweka ndani huku nawasikia wanajadili kwamba hivi tumweke ndani kwa kosa gani?
Wenyewe hawaelewi.
Wenyewe sasa wanasema tuseme alizidisha muda, tuseme Yesu alifanyaje. Kwa hiyo wakaandika wakasema tuseme walikesha. Sasa kumbe ndo wanajichanganya. Kulipokuja asubuhi wananipeleka kwa OCD, wanasema huyu tumemkamata amelala huko ndani kwa sababu alikesha. Sasa mimi nikauliza tu swali la ufahamu. Sasa kama nilikesha, maana yake saa hizi nimetokea kanisani au nimetokea polisi? Kwa sababu kama nimelala polisi, sasa huo mkesha nimeukesha polisi. Alafu bahati nzuri mtu wa reception wa OCD tulikuwa naye akamwambia mkuu, hao ni waongo. Mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye mkutano. Mgogo ilipofika karibia saa 4 kasoro akatusimamisha atuombee, au wakamshusha. Waseme ukweli.
Oh.
Kwa mambo yakaishia. Sasa nikasema tunaishaje?
Sasa
Kwa basi mimi nikamsamehe tu. Kwa hiyo nimewahi kukaa ndani.
kwa staili hii haujawahi kuwaza okay, sasa kama inakuwa ni madhara labda nije na mfumo mpya ambao hautakuwa
Ni ngumu. Unajua, muuza mahindi lazima atauza mahindi tu.
Yeah.
Hawezi kusema sasa mahindi nitayasaga yawe mchele. Kwa sababu kilicho ndani yake ni mahindi. Sisi wengine tumewekwa kuhubiri ukweli. Ukihubiri uongo au kama kuna siku hujahubiri vizuri, hatulali usingizi, nakosa amani kabisa. Kwa sababu sisi tunaheshimu. Sasa fikiria kama leo watu wametoka Tennessee, wametoka sijui Ohio sijui huko, wametoka wapi, wamekuja hapa.
Yeah.
Alafu nakuja kuambia ngonjera vitu laini ni soft.
Unaimba, unawaambia vitu vya kawaida.
Hapana. Na bahati nzuri mimi watu wananijua. Kwa hiyo kila anayekuja anategemea nyundo tu, kwamba leo nakutana na nyundo za Mgogo.
Yeah.
Kuna siku moja nilihubiri mafundisho rahisi. Wakasema mchungaji leo hujatubariki. Nikasema kwa nini? Wakasema leo ulikuwa mpole sana. Umefundisha kichungaji. Sisi tunataka yale zile nyundo zako. Mpaka pastor mmoja akasema hii semina nimefuta, tutakualika tena, tunamtaka yule Mgogo, yule wa Facebook yule mkali.
Unaenda straight. Yule mkali mwenyewe kabisa.
Kwa hiyo ikabidi nirudi safari, niliporudi nikawa mkali, ndio wakalizika, wakafurahi. Kwa hiyo siwezi kuchange.
Ukiwa kwa mfano mimi nimetoka Mbeya na mimi nimetoka Mbeya pia. Nimeshapata habari zako, umetoka Mbeya Tukuyu eh?
Ndio.
Sasa kuna baadhi ya watumishi wanaamini pale ili ufanye kitu kikubwa lazima uwe unaongozana na waimbaji ambao labda wana majina wa mziki wa Injili. Sijawahi kuona ukiwa unafanya hichi kitu hasa kwenye
Unajua, sijui nitumie lugha gani ambayo inaweza kueleweka kwamba kuna level mtu kifikia wewe jina lako tu linajitosheleza.
Yes.
Yaani wakisema nakuja Mgogo watu wanamiminika. Wakisema nakuja Rose Muhando watu wanamiminika. Wakisema sijui anakuja mwimbaji nani watu wanamiminika, kwa sababu jina lake linajitegemea.
Kabisa.
Yaani sio lazima ambatane na mtu mwingine. Ndio maana umeona hata kwenye mitandao sisi ambao majina yetu tayari yameshajengwa, hatuhitaji coverage ya mtu nyuma yako, backup, kwamba ili mahubiri yangu yasikilizwe inabidi niweke na picha ya Mwakasege, sijui niweke na picha ya nani, sijui niweke na no, wala Mwakasege hahitaji picha za watu, yeye mwenyewe yuko full.
Mwingine backup fulani.
Lakini hawa wahubiri wanaoinukia ndo hawezi kuhubiri yeye mwenyewe, inabidi atumie
Yuko full waimbaji.
majina ya watu au waimbaji au nini, ili kufanya watu wavutiwe sio tu na yeye na watu walio nyuma yake. Kwa hiyo ndio maana unakuta mikutano ambayo ataalikwa Mgogo labda na Rose Muhando, huo mkutano lazima utakuwa mkubwa. Kwa sababu gani? Rose ana umati wa watu ambao wanamkubali, Mgogo naye ana watu wake, kwa hiyo unawachanganya wote pamoja.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana sasa wakati mwingine watu wanaona gharama kubeba huyu mtu, ukambeba mtu kama Rose alafu kabeba mhubiri mwingine, lazima ujipange, uwe na bajeti ya kutosha.
Yeah. Yeah. Haya.
Sasa na ndio maana unaona Wakati mwingine siongozani nao kwa maana ya kuongozana, lakini tunakutana kwenye hiyo mikutano. Wao wamealikwa na mimi nimealikwa, tunakutana wote pamoja.
Mafundisho yako haya ni mafundisho ambayo watu wametokea kuvutiwa nayo. Kuna kitu nimejifunza, wewe huandiki wala huendi, hauna program rasmi, kinachokuja kinakuja tu.
Kila mhubiri ana namna Mungu alivyomuita.
Yeah.
Sisi wengine tunahubiri yale mahubiri tunaita current, yani yale ambayo ni ya wakati uliopo sasa. Ndio maana unakuta watu wengi wanayapenda kwa sababu nazungumza vitu vya familia. Sasa kuna mtu amekosa familia. Nazungumza mateso ambayo watu wanayapata na watu wanaoishi nao. Kuna mtu anakaa peke yake.
Hapana.
Kwa hiyo unakuta unazungumza mambo ya familia, kwa hiyo lazima kila aliye na familia ataguswa, atapenda.
Yeah.
Kwa ndio maana wengine wanafikiri nafundisha mambo ya ndoa, wengine nafundisha si mambo ya nani, lakini mimi nafundisha familia kwa ujumla wake.
Kabisa.
Sasa hivyo vitu huwa vinakuja wakati mwingine papo kwa papo, na ndio maana mahubiri yangu yanaenda tu pap pap, kwa sababu nazungumza maisha ya watu ya wakati huo waliopo.
Okay.
Ndio maana unaona watu wengi wanayafuatilia.
Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wakazi wanaoishi Marekani hapa state tofauti tofauti na nchi zingine ukiachana Afrika kwamba yeah.
Mimi kitu ambacho naweza kuwashauri ni kwamba unajua watu wengi walitoka Afrika ni Wakristo wazuri, lakini walipofika huku dola zikawachanganya. Kanisani hawaendi, wameacha mambo ya ibada, hawataki tena. Lakini mimi ni washauri kwamba mafanikio ili ufanikiwe nayo vizuri, usimwache Mungu aliyekufikisha.
Yeah.
Kwa sababu ukimwacha Mungu aliyekufikisha hapo, itakuwa ngumu kwako. Ndio maana mwimbaji mmoja alisema ukumbuke ulikotokea mpaka ulipo sasa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni washauri watu kwamba pamoja na kufika Marekani, pamoja na kupata nafasi, wengine wamekuwa citizen, hilo lisikupe kiburi sasa kwamba niko Marekani mimi nitadili na dola tu. Kuna watu waliamua kudili na dola wakamwacha Mungu, sasa hivi ni walevi mpaka hata kazi zenyewe wamefukuzwa.
Kabisa.
Wengine mpaka walevi wamefanya ajali mpaka wamenyimwa leseni tena ya kuendesha. Kwa hiyo una hela lakini huwezi kuendesha gari.
Yeah.
Una nguvu huwezi kufanya kazi kwa sababu tu ya dhambi ambazo umeamua kuziendekeza. Lakini kumbe ukiendelea na hofu ya Mungu, ukafanya vizuri, utafanya kazi vizuri, utafanya kila kitu na utafaidi hayo mafanikio ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo ushauri wangu, wasimwache Mungu. Wakifika huku waendelee kuabudu, wasiache kanisa, wajue kabisa mafanikio yao yametokana na Mungu.
Sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Tumeuiba kibabe sana huu muda.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu ya uchovu na mambo mengi. Kwa kweli hii interview lakini wamesema huu ni mwaka wa kuforce. Kwa hiyo umejitahidi kuforce ili angalau tuwe na haka ka interview kidogo, lakini wakati mwingine tutakuwa na muda mzuri, tutaongea vizuri, kwa sababu leo nilikuwa nimeshachoka, lakini kwa sababu ni mwaka wa kuforce.
Mimi nashukuru sana. All right. Kabisa kabisa. Yeah, tuna force kila jambo.
Kwa hiyo una force tu kila jambo mpaka interview zinaforciwa.
Bwana, mimi nashukuru sana.